Simba kwenye hii game ya kucheza na RS Berkane hawezi kumfunga RS Berkane kwa sababu lazima ujue kusoma sifa ya timu ambaye anacheza kibingwa. RS Berkane tunavyokuwa tunamzungumzia ni mtu ambaye ameingia tayari robo nusu fainali hii mara ya tano.
Na kuchukua mara mbili.
Na nataka nikwambie ni mtu ambaye amecheza tayari hii fainali yake ya tano. Umenielewa? Fainali yake ya ngapi?
Ya tano.
Ya tano. Amekuwa bingwa mara mbili. Hizo mara tano amecheza na nani? Hajacheza na timu ndogo. Kacheza na timu kubwa. Simba this is the first time kuona fainali, kucheza fainali. Hana mipango madhubuti ya kwamba anaweza ya kuchukua ubingwa. Namna gani amwataki huyu mpinzani? Simba hizo mbinu hana. Leo hii unaanzaje kumpa possibility kubwa Simba ya kuwa bingwa au ya kumfunga RS Berkane? Tumeona 90 minutes kule wapi? Morocco. Mchezo wao wa kwanza Simba amepiga shoot on target.
Hakupiga.
Yule akapiga shoot on target 5, mbili zimezaa magoli. Na hizo mbili alizipiga ndani ya dakika 15. Kila shoot on target aliyoipiga ilikuwa goli. Maana tabia za timu kubwa zipo hivi, zina kawaida ya kumwataki mpinzani dakika 15 za mwanzo, akikukosa na kuachia muda. Anakuataki dakika 15 za mwisho ya kipindi cha kwanza, akikukosa na kuacha. Anaenda kwenye kipindi cha pili. Kipindi cha pili kinavyoanza na kuataki kwanza. Anahakikisha kwamba atakuforce ufanye makosa yeye aweze kuadhibu. Baada ya hapo anakuachia dakika 15, anamaliza 15 kipindi cha pili kile kile mwishoni. Make wewe timu ndogo anakuachia dakika 30 ucheze mpira. Dakika 60 anazicheza yeye. Ndio sifa ya timu kubwa. Ndio maana ninachokwambia leo Simba anakuja hapa RS Berkane. Anaenda kukutana na Simba pale Amani Stadium Zanzibar. Kwamba Simba within dakika 15 za mwanzo atafunguka kwenda kumshambulia, kumlazimisha RS Berkane afanye makosa na yeye aweze kunufaika. Ndipo atakapojibiwa mapigo